Salatu wassalam akamfundisha sahaba huyo na kumwambia, la uallimannaka a'dhama suratin fil Qur'an qabla an nakhruja min almasjidi, nitakufundisha sura kubwa na adhim na tukufu na bora ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kabla tujatoka msikitini. Anatusimulia sahaba, kisha nikamuona mtume anasimama akanishika mkono, falamma arada an yakhruja, kipindi mtume alipotaka kutoka nikamkumbusha, ya Rasulallah, sulinambia kuwa utanifundisha sura bora na tukufu ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia sahaba, hiya sab'ul mathani, ni sura yenye aya saba zenye kujikariri na kumtukuza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Qur'anul azim alladhi utitu, na ndiyo Qur'ani tukufu niliyozawadiwa mimi mtume, rehma na amani zimwendee. Anatusimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na baba yake, katika hadithi ambayo aliyopokea al-Imam Muslim, bainama Jibrilu qa'idun 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam idh sami'a naqidan min fawqin, siku moja malaika Jibril, kamando wa malaika, alikuwa alikaa pamoja na mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee. Malaika hawa hawateremki isipokuwa kwa amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja na jambo kama kisa alivyozungumza Allah tabarak wa ta'ala, wama natanazzalu bihi wama natanazzalu illa biamri rabbika, wala sisi hatuteremki isipokuwa ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika huyo aliyekuwa kamando wa malaika alipokuwa karibu na mtume alayhi salatu wassalam, alikuja na jambo fulani. Wanasikia kelele kutoka katika mbingu, wananyanyua macho yao na kutizama mbingu, wanauona mlango wa mbingu unafunguka. Malaika Jibril anaanza kumpa mtume alayhi salatu wassalam ujumbe na maagizo, anamwambia ya Rasulallah, hadha babun minas samai futiha alyawm, huyu ni mlango wa mbingu unafunguka siku ya leo. Lam yuftah qattu illa alyawm, haujawahi kufunguka kamwe isipokuwa siku ya leo. Wanazala minhu malakun, na akateremka malaika mbingu ilipofunguka. Malaika huyo anakuja na jambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jumbe gani? Ni ujumbe gani aliyokuja nayo akimletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alipofika karibu na mtume akawa amemtolea salamu. Baada ya kumtolea salamu akamwambia, abshir binuraini utitahuma ya Muhammad, furahi kwa kupewa nuru mbili, zawadi mbili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yu'tihima nabiyyun qablaka, hajawahi kuzipewa nabii yoyote kabla yako. Ni zawadi gani hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizomzawadia mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam? Ama zawadi ya kwanza, Fatihatul Kitabi, sura ya ufunguzi wa kitabu ambayo ni suratul Fatiha. Na zawadi ya pili, wa khawatimu suratul Baqara, aya za mwisho za suratul Baqara. Watukufu wa Islam, bila shaka katika kuzingatia maneno haya, walamma aujaba Allahu ala almu'minin, na Allah kuwajibisha waumini an yaqra'u hadhihi surata, kuisoma sura hii iliyokuwa adhim katika kila sala zao, iwe sala ya sunna, iwe sala ya faradhi, iwe sala ya jeneza, fardan am naflan, kana hariyun bilmu'min an yahrisu ala an yatafaqaha fiha, ilikuwa ni kila mmoja kati yetu kuweza kujihimiza kuweza kuifahamu sura hii. Wako wengi wetu sura hii wanaisoma kimakosa, bila shaka sala zao hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jukumu la kila mmoja ambaye anaisoma sura hii kimakosa akae karibu na mwalimu aweze kuisoma ili aitengeneze sala yake. Kana hariyun bilmu'min, ingelikuwa ni kila mmoja anajihimiza an yatafaqaha fiha, kuweza kuifahamu sura hiyo, wa an yataarafa ala asrariha, na kujua siri ambazo zinazopatikana ndani ya sura hiyo, wa an yaqifa ala maaniha, na kuweza kuzingatia na kusimama kunako maana yake, kwa kuwa ni sura ambayo fiha aqidatun, ndani yake kuna imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposimama umeacha shughuli zako, unamlilia Allah tabarak wa ta'ala kwa kusoma iyyaka na'budu, ni wewe tu Allah.
Tunayekuomba, tunayekuabudu wewe Allah, hatukuabudu pamoja na mwingine. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe peke yako tunayekuomba msaada wakati wa shida, hatuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako Allah tabarak wa taala. Ihdina sirata almustaqim, Allah tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka. Unaiomba dua hii na kadhalika. Wakazungumza wanazuoni wakasema, sura hii Allah tabarak wa taala alijua ya kuwa itasomewa nyuma ya watu wengi, ndio maana ikaja ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha miongoni mwa mitume wako na wale ambao waliokufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafa hali ya kuwa ni mashahidi, na wale ambao ni wakweli na watu wema, wote hawa ni katika njia ya wale wema waliofanya nini, waliotangulia. Kisha wanamaliza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na mambo mazito, mambo mabaya. Unamalizia ghairil maghdubi alaihim, Allah nakuomba unikinge na njia ya wale ambao uliwaghadhibikia, uliowakasirikia. Ni watu gani hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwakasirikia na kuwadhibikia? Ni Mayahudi, kwa kuwa waliujua ukweli lakini hawakuweza kuufata. Wala dhalina, Allah nakuomba uniepushe na njia ya wale ambao uliwapoteza, waliopotea. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha qala al-imamu wala dhalina faqulu amin, mtaposalia nyuma ya imamu akamalizia kwa kusoma suratul Fatiha, basi ambao mko nyuma yake itikieni amin, itikieni amin.